Tulichukua muda na muda chache sana kuchukua ile taka tulipata njiani tukija hapa, na nyote mliona ile mlima ya taka ilikuwa pale, na tulichukua tu nafikiri hata ni 1 hour peke yake, na tukachukua, wakahesabu ni mifuko 250, no, 225. Wakipima walisema hiyo taka ilikuwa kilo 1200. Kilo 1200. Sasa watu wetu, mjipigieni makofi, mumefanya kazi mzuri sana leo, tafadhali. Hiyo ni kuonyesha tafadhali, kama maoni yangu, kama tunapenda watoto wetu na wajukuu wetu, kama vile mimi kwa binafsi napenda watoto wangu na mjukuu wangu, kuna vitu ambaye hatuwezi kufanya kunyanyasa mazingira yetu. Ukifikiria, kuna watu wa Amerika wanasema dunia hatutawachia watoto wetu. Dunia ni kukopa, tumekopa kutoka wale wataokuja baadaye. We do not pass on the earth. We borrow it from the ones who will come after us. Tukifikiria hivyo na tujue pahali sisi sote tunapolala, hakuna mtu anaweza kunywa maji alafu atupe hiyo kitu hata chini ya kitanda yake. Mbona tunafanya hivyo tukitoka kwa boma? Tukienda hapo nje tukae tukijua hii dunia yote ni bedroom yetu, dunia yote ni nyumba yetu. Vile tunaheshimu pahali unapolala na nyumba yako na boma yako, tuheshimu pia dunia. Na waomba tafadhali. Kuna hii nchi ya Rwanda, wanachukua siku moja Rwanda kila mwezi, na kila mtu kutoka kwa Rais Kagame mwenyewe wanaenda nje, wanaanza kuchukua taka. Kama tunaweza fanya hivyo in 1 hour, ndugu zanguni, je, tukichukua siku moja every month kuchukua taka kama hiyo, si tutakuwa tukikaa pahali ambaye hata sisi tutajivunia ama namna gani? In fact, naomba tafadhali Rais William Ruto, namuomba tafadhali akuje kwetu, atuite kama watu wa NEMA, tuko tayari kusaidiana na yeye tufanye hii clean up day, one day only per month. Tafadhali, tuko tayari, na tukifanya hivyo hii Kenya yetu itakuwa pahali sisi sote tutajivunia, watakuwa wakiongea maneno ya Kenya hata huko ng'ambo. Kwa vile umesikia Tanga ati ni safi, inatuzwa hapa tukiwa Kwale. Tukifanya tu hivyo, tumesema one day a week, Mr. President, we are ready to work, to roll up our sleeves. Hawa watu wameonyesha kwa vitendo, si ndio? Si mko tayari? Tufanye siku moja tu per month, hii nchi yetu itabadilika na ni kitu tutajivunia na watoto wetu watatushukuru. Kwa hayo machache nimesema asante sana na Mungu awabariki.
Thank you for watching Leo TV KE. We keep updating you by subscribe, like and share. Leo TV KE, Fukuto la Habari.